Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, Afrika ya Mashariki iliumaliza mwaka 2021 wakati kiwango cha mfumuko wa bei kikiwa asilimia 36.5 kutoka asilimia 26.8 ilivyokuwa mwaka 2020. Wakati huo wachumi walitueleza kwamba bei za nishati ya mafuta ulimwenguni zilichangia pakubwa kwenye ongezeko hilo la mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu kwa matumizi ya binadamu, wakishiriki pia janga la uviko 19. Tumeuingia na tunaendelea na mwaka huu wa 2022 wakati hali ikizidi kuwa mbaya katika eneo zima la Afrika Mashariki, ingawa pana tofauti baina ya nchi na nchi. Kenya kwa mfano, mfumuko umefikia asilimia 5.5 hadi mwezi Machi. Uganda ulikuwa asilimia 3.7 katika mwezi Machi, ukitoka asilimia 3.2 mwezi Februari, na ikitajwa kwamba ni ya juu kabisa tangu Septemba mwaka 2018. Lakini kwa mujibu wa rekodi hizo hizo ambazo tunazo hapa mezani, Tanzania hali ya mfumuko wa bei ilikuwa kiwango cha chini kwa mwezi wa pili mfululizo katika mwezi wa Februari mwaka huu, ikiwa ni asilimia 3.7 tu, kikiwa ni cha chini kabisa tangu mwezi Juni mwaka jana, ingawa tunapata taarifa kila wakati kwamba hali ya maisha kwa watu wa kawaida imepanda. Dunia sasa inakabiliwa sio tena tu na kupanda kwa bei ya mafuta na janga la korona, bali pia kuna na vita nchini Ukraine. Kwa ujumla wake, matatu haya yanasaidiana kuelezea uchumi na hivyo hali mbaya ya maisha katika ukanda wa Afrika Mashariki hivi sasa. Swali kubwa kwa hivyo ni kwamba je, kipi kifanyike kwenye hali kama hii? Je, ni upi wajibu wa kila upande unaohusika na uchumi na hali za maisha ya watu katika kukabiliana na hali na makali ya maisha? Hiyo ndio mada kuu leo kwenye maoni mbele ya meza duara, na tunaungana hapa kwa njia ya simu na Bwana Omar Said Shaban, waziri mwenye dhamana ya biashara na viwanda visiwani Zanzibar. Kutoka Kampala, Uganda, tunaungana na mchumi na mwandishi wa habari wa siku nyingi Bwana Ali Mutasa, na kutoka Dar es Salaam, Tanzania, tunaye mtaalamu na mshauri wa masuala ya uchumi Bwana Beatus Kateme. Karibuni sana kabisa waungwana.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Naam, tuanze nawe Bwana Omar Said Shaban, kwa sababu ya dhamana yako ya kushughulikia biashara na maendeleo ya viwanda katika nchi yako Zanzibar. Kidogo kabla ya kuingia nini tufanye, tuingie vipi tulivyo, vipi hali ilivyo hivi sasa hapo visiwani Zanzibar panapohusika mfumuko wa bei?
Asante Sheikh Mohamed, asante kwa kunikaribisha kwenye meza duara kwanza, na pia nimefurahi nimeungana na wachumi kwenye mjadala huu ambao kwa kweli wao watatusaidia sana kitaalamu. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa Zanzibar hali ya mfumuko wa bei kama ilivyo kwenye mataifa mengine ya Afrika Mashariki tumeshuhudia kwa mujibu wa takwimu, katika kipindi cha mwezi Januari na Februari kumekuwa na mfumuko mkubwa wa bei kwa bidhaa muhimu hasa, na hata robo ya mwisho ya mwaka jana, na hili limeongezwa sana kama ambavyo umevieleza kwenye utangulizi, limechangiwa sana na hali ya uviko 19, pamoja na kwamba ugonjwa wenyewe umedhibitiwa baada ya kutambulishwa chanjo mbalimbali na viwango vya upimaji, lakini tunachokiona sasa ni masalia ya madhara ya uviko 19. Kilichotokea ni nini? Sote tunafahamu kwamba wakati ugonjwa huu wa uviko 19 ulipokuwa katika hali ya kilele, ambayo ulipokuwa umechanganya sana, tulishuhudia nchi nyingi hasa zile za viwanda zinazozalisha kwa kiasi kikubwa bidhaa mbalimbali zinazokuja Afrika zilipunguza sana uzalishaji. Zilipunguza uzalishaji kwa maana viwanda vilifungwa kwa sababu walitambulisha kile kitu kinachoitwa kufanya kazi kutokea nyumbani au working from home. Sasa viwanda tofauti na huduma nyingine au biashara nyingine, viwanda huwezi ukazalisha ukiwa uko nyumbani. Viwanda vinahitaji uwepo viwandani. Sasa kupunguza uzalishaji kwa kiasi kikubwa sana kulitengeneza uhaba wa bidhaa.
Sasa baada ya kutambulishwa chanjo hizi na uchumi kuanza kufunguka, vikwazo mbalimbali vile vilivyoambatanishwa na maradhi haya kuanza kupunguzwa, watu kuanza uzalishaji kurudi katika hali yake ya kawaida, tumeshuhudia sasa demand imekuwa kubwa, kwa maana nchi nyingi zinahitaji bidhaa kupelekwa. Sasa kwa nchi kama Zanzibar kwa mfano au Tanzania kwa ujumla wake, kinachotuathiri kubwa sasa ni gharama za bei za usafirishaji wa bidhaa. Hizi ndio kinachotuathiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu meli watu wa wadau katika wafanyabiashara wa makampuni ya meli yamekuwa yanashindania masoko. Wengi wamependelea sana kwenda masoko ya Amerika Kaskazini, Amerika Magharibi, pamoja na nchi nyingine za Asia na Ulaya kupeleka mizigo, kwa sababu wanajua wenzetu kule wana uwezo wao wa kuhimili zile bei, tofauti na wafanyabiashara wanaoleta bidhaa nchi za Afrika hawakuweza kuhimili sana hizo bei. Kitu ambacho kilichotokea ni kwamba wafanyabiashara wetu wanaoleta bidhaa walikuwa wana mizigo wameshanunua viwandani, lakini kupata container za kuja kuleta bidhaa huku kwenye masoko ya Afrika, Afrika Mashariki ikawa ni ngumu sana. Hali hii kwa kweli iliathiri sana upandaji wa bei kwenye bidhaa hasa zile muhimu, na matokeo yake ndiyo haya. Kwa hiyo uchumi umefunguka, COVID imepungua, lakini kinachotokea sasa ni gharama za usafirishaji. Freight zimepanda sana kutoka China na mataifa mengine ambapo bidhaa nyingi zinazokuja Afrika zinatoka. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali, kitu ambacho kimesababisha tumeshuhudia mfumuko wa kiasi wa bidhaa muhimu na bei na bidhaa muhimu za matumizi ya binadamu.
Naam, nakushukuru sana kabisa Waziri Omar Said Shaban, na kushukuru kutufungulia. Tuje sasa kwako Bwana Ali Mutasa ukiwa Kampala, Uganda. Sababu ambazo zinatajwa ndio kama hizo. Bwana Omar hapa utajia sababu ya uviko. Swali langu linakuja hivi kwako wewe ni kwamba kwa nini wanavyosema Waswahili, ngoma ipigwe mbali ichezwe mbali? Ukiangalia janga la uviko 19 limekumba zaidi mataifa yaliyoko kando ya Afrika Mashariki kulikoni ikilinganishwa na katika eneo la Afrika Mashariki. Kwa nini ngoma hii mnaicheza nyie Afrika Mashariki?
Kama Bwana Omar Said Shaban alivyozungumzia hapo, kuna mambo mawili matatu ambayo yanatuumiza moja kwa moja. Jambo la kwanza ni kwamba sisi si tu tunaagiza vitu, lakini pia tunasafirisha vitu, bidhaa nchi za nje. Sasa na wao pia masoko yao yalikuwa ya shida kuyafikia. Kwa hivyo matokeo yake ikawa hatuwezi kusafirisha vitu kama kahawa na vitu vinginevyo. Kwa hivyo mnyororo wa ugavi ulikatika, hiyo moja. Pili, mahitaji yakawa yanaongezeka, japokuwa masoko yalikuwa yamefungwa kutokana na